Moja kati ya mambo ambayo humfanya mwanamuziki awe maarufu na mwenye mafanikio katika kazi zake za kimuziki ni pamoja na kuwa na kipaji, mtaji wa kutosha kwa ajili ya kuwekeza katika kazi zake, pamoja na management imara yenye maono katika utendaji kazi wake. Kibongobongo pia hizo qualities au hizo factors nilizokutajia zinawahusu wasanii wetu ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Ukweli ni kwamba ili msanii atoboe, kuwa tu na kipaji hakutoshi kumfanya msanii afikie malengo makubwa aliyojiwekea na ndoto zake ambazo anatamani kuzitimiza katika tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Na siku ya leo, moja kati ya watu maarufu katika kusimamia wasanii katika muziki wa Bongo Flava, nikimaanisha Sallam SK ambaye ni meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, amefunguka kuhusu swala la baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava kufeli katika kupata management imara ambayo itafanya kazi kwa ufanisi na kumwezesha msanii afikie malengo yake na kutimiza ndoto zake katika muziki wa Bongo Flava. Meneja huyo wa Diamond Platnumz amezungumza hayo wakati alipokuwa akihojiwa na kituo kimoja cha redio, na ameenda mbali zaidi na kusema kuwa kwa uzoefu wake hakuna haja ya kuachana. Kwa uzoefu wake hakuna haja ya kuandaa launch kubwa ya kualika wenye majina makubwa kwenye launch ya event yoyote ya msanii kama album au EP, na kama hakuna ubunifu zaidi wa kuwatumia watu hao maarufu kama njia ya kupromote album au EP ya msanii. Na kwenye hili Sallam SK alitolea mfano mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Ommy Dimpoz kama mfano hai. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo Ommy Dimpoz aliweza kualika watu wenye majina makubwa katika event hiyo ambayo alikuwa akiandaa siku hiyo, na kualika watu kama Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwenye uzinduzi wa album yake aliyoipa jina la Dedication Album. Mtazamaji wa Bongo News, kwa kiasi kikubwa mambo aliyozungumza Sallam SK ni ya kweli, na moja kati ya changamoto zinazowakumba baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ni pamoja na hili la management inayosimamia msanii kukosa kabisa ubunifu na hili hupelekea wasanii wetu mwisho wa siku kupoteza direction na kushindwa kufikia malengo ambayo wamejiwekea katika kazi zao za kimuziki, na moja kwa moja hili hupelekea wasanii wetu kushindwa kutimiza ndoto zao za kutoboa katika anga za kimataifa, na hili linawapata wasanii wengi wa Bongo Flava. Ndio maana utaona baadhi ya wasanii wenye vipaji vikubwa wakipotea kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na sababu alizozitaja Sallam SK ndizo sababu zinazochangia kuua vipaji vingi vya muziki hapa nchini kwetu Tanzania. Msikilizaji wa Bongo News, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Hii ni Bongo News, the best online media.